Asante sana Mheshimiwa rafiki yangu John Sakwa Bunyasi, the incoming president wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, ndugu yangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Papa wa Roma Moses Wetangula na viongozi wote, hamjambo? Mlembe, mlembe boss. Ningeendelea zaidi lakini makamu wa rais hataelewa, so wacha niongee na ile lugha kila mtu ambaye ataelewa. Nimefurahi sana kurudi hapa Busia. Mimi si mgeni hapa Busia. Mnakumbuka mwaka wa 2017 nilikuwa naongoza timu ya kutafuta kura hapa ya Mheshimiwa Rais, tukiongozwa na mimi na Mheshimiwa Ababu Namwamba, na tukazunguka hii dunia yote hapa, na pia mheshimiwa wenu Mary Emaase tulikuwa na yeye bunge katika kamati ya budget, na katika hii bunge tuko nayo sasa tukaserve na Mheshimiwa Sakwa Bunyasi ambao tumefanya kazi mingi sana mambo ya budget ya taifa hili. Nikitaka kuzungumza mambo machache. Kwanza, nikisikiliza ile mambo nimesikia hapa leo, kama ningekuwa na uwezo naweza kurudi Nairobi nifukuze kila mtu ambaye ako kwa maofisi. Manake mimi nimeshangaa mara tunauliza Weta pale, kumbe sisi wananchi, kumbe tunaelewa mashida zetu na pia tunaelewa jawabu ya shida yetu. Sasa hii maofisi yote tuna shida huko, and the solutions are very simple. Kama ni hiyo mambo tumesikia mambo ya jinale huko huko upande wa Teso, kama ni upande wa wavuvi, simple problems which can be solved by simple solutions. Makamu wa Rais, mimi ningetaka kwanza kukushukuru. Sikuwa na imagine siku moja ati wananchi watakuwa wakutuambia vile tutafanya. Sisi ndio tumekuwa tukiambia wananchi, na kama ingewezekana tufanye hii kikao ikuwe mandatory, makamu wa rais, rais akuje na Tinga na kila mtu wakuje waone ya kwamba hata hao wananchi wanafikiria na wako na jawabu ya mashida zenu. Unajua, juzi tulikuwa na maneno ya BBI, na katika hiyo maneno ya BBI tulikuwa tuna kitu ilikuwa inaitwa National Economic and Social Council. Sasa National Economic and Social Council si ndio hii tumefanya hapa hivi bila mambo ya katiba, bila kupoteza pesa mingi sana. Unajua, wakati Mary Emaase tulikuwa na yeye katika kamati ya budget, mimi na yeye tulisukuma university hii hapa yenu ya Alupe, eh? Na kuna swali nimeuliza Emaase hapa, kama yeye angekuwa kwa hii bunge, Mheshimiwa Mary Emaase, hiyo university tungeweza kusukuma kweli? Manake wakati huo tulikuwa tunaongea mambo ya university, tulikuwa tunaongea mambo ya maji, tulikuwa tunaongea mambo ya barabara. Kabla hii maneno ya sijui ya BBI na TRR na TB muingie, hiyo ndio ilikuwa serikali ya kweli, na ndio mnaona ile muda ambao tumepoteza. Sasa mimi nataka kuwauliza kwa unyenyekevu, sababu nimetoka huko Central na mimi niko na ujumbe moja huko Central. Unajua sisi katika gold medal ya ukabila sisi ndio tulikuwa namba moja hapo mbeleni, kikombe ilikuwa kwetu, na sisi wenyewe wenye kikombe tukaamua ya kwamba tumeachana na mambo ya ukabila, tunataka kuongea mambo ya uchumi na mambo ya kuendesha Kenya mbele. Na sasa kama sisi ambao tulikuwa na gold medal ya ukabila tumekubali maneno, na nyinyi watu ya Busia ambayo mlikuwa na bronze medal, nyinyi mtaachwa nyuma kweli? Mtaachwa nyuma? Mtakubali tuende pamoja, tuangalie maslahi ya wananchi, tuachane na mambo ya vyeo. Unajua huko kwetu, mimi kaunti yangu na mimi nasimama gavana huko, tuko na 1.3 million votes, na hiyo yote yote, hata Uhuru Kenyatta asiwadanganye, yote hiyo ni ya William Ruto. Sasa tukiongeza hii na hii yenu hapa ya Busia na hii ya Kakamega hapa na hii ya Vihiga, si hii uchaguzi tutashinda mara mbili, saa mbili. Nyinyi mtakubali kuachwa nyuma tena? Unajua mimi nimesikia zile shida mko nazo, nimesikia shida ya wavuvi, nimesikia shida ya wakulima, nimesikia shida ya wasanii, shida mingi mko nazo. Mko na shida ama hamko na shida? Mko na shida ama hamko na shida? Kwa hivyo kama hii ni gome ya mtu, hii ni gome ya shida. Sawa sawa. Kwa hivyo sisi hatufukuzi mtu mwingine, tunafukuza mwenye gome hii na ambaye ni shida. Sawa sawa. Mmekubali tufukuze hiyo gome ya shida?
Tuingie katika ngome ya kuweka pesa kwa mfuko na tuwakaribishe wengine twende nao pamoja. Mungu awabariki, asanteni sana, asante sana.